Ifuatavyo. Nitapima shingo yenye upana wa inchi 3 hapa, kisha nitapima bega. Bega la 16 ukigawa kwa 2 ni inchi 8. 8 iko hapa. Ana mkono nataka uishie kwenye 8, 8 iko hapa. Alafu hizi inchi zinazobaki mimi nitaziachia za balance ambazo ni inchi 3. Kutoka hapa nitapima inchi 1.5 kwa ajili ya bega namna hiyo, alafu nitanyoosha. Naomba ushike hapa. Nitanyoosha kuja sehemu ya shingo kama hivi namna hii. Nitakoreza ili upate kuona mpaka hapa. Upana wa mkono ni 14, ana 14 upana wa mkono. Kwa hiyo nitakwenda kupima 14 ukigawa na 14 ukigawa kwa 2 ni 7, nitaongeza na moja ya balance itakuwa kwenye 8 hapa. Sawa? Baada ya hapo nitapima urefu kuja sehemu ya kifua ambapo ni kwenye 11 hapa, lakini pia sehemu ya tumbo kwenye 16, sehemu ya hipisi kwenye 24 hapa. Urefu nitapima baadaye. Huyu ana kifua cha 40, kwa hiyo ni 10. Kumbuka hii nguo yetu ni loose, kwa hiyo ni pana pana sana. Tutaongeza inchi 2 za loose, inchi 3 na kushonea moja kwa moja huko. Kisha tutaunganisha kutoka kwenye hili kwa paletu mpaka hapa. Tutaunganisha namna hii. Tutarudi hapa. Tutarudi kwenye hips. Hips ana 42 ambao ni 10.5. 10.5 hapa. Tumesema hii ni pana pana sana, tunaongeza inchi 3 za balance hapa. Alafu tutapita kwenye katumbo kidogo tutaingia. Alafu tutakuja kwenye hips. Baada ya hapo tutakwenda kupima urefu sasa. Urefu mzima ambapo ana urefu wa 56. Tutaangalia 56 inapoishia. 56 iko hapa. Tutaongeza inchi 2 za kushonea itakuwa kwenye 58. Kwa tutaishia huko panapoishia. Baada ya hapo tutanyoosha urefu mpaka chini. Tutanyoosha namna hiyo. Hizi inchi 3 nimeweka inchi 3 ni nyingi sana kwa sababu mimi nimeweka na balance humu humu. Kwa hiyo nitashonea inchi 1.5, ile nyingine inayobaki ikitokea nataka kuongeza tutaongeza, nataka kupunguza tutapunguza. Nitarudi sehemu ya shingo. Kwa ajili ya kipande cha nyuma sitoshusha sana shingo yangu, kwa hiyo nitashusha tu kwenye inchi 1 hapa. Inchi 1 ilipo iko hapa. Baada ya hapo nitakwenda kukata. Haya, kata. Kata mama.
Rekodi hata kukata.
Kata tu pause. Na kupima kwenye 16 ama kwenye 17 kwa sababu huo ni mrefu. Nitaweka kwenye 18 hapa. Hii sehemu ndio itakuwa sehemu ya mfuko, kwa nitaweka alama
Sehemu ya mfuko nini? Hips eh?
sehemu ya kuweka mfuko 18.
18 naweka kwenye 18.
Ah,
Baada ya hapo nitatoa kipande changu
cha nyuma.
cha nyuma, nitabaki na cha mbele,
Shepu ya mtu tayari
ambapo sasa hiki cha mbele tunakwenda kukifanyia maneuvers ili kukitengenezea design ambayo tuko tunahitaji. Haya, sasa hapa ndo sehemu ambayo tutakwenda kutengeneza V. Ikumbuke kile kipande kitakuwa kina upana kama inchi 1.5, sawa? Kwa sababu kitakuwa kina upana wa inchi 1.5, kwa hiyo tunapaswa kupunguza inchi 1, ile nusu itabaki kwa ajili ya kushonea.
ya kushona.
Kwa inchi 1 itakuwa hapa. Baada ya hapo tutapima V yetu. Tutapima V, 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 V. Ukiweka duara itatengeneza manyonyo. Kwa hiyo jitahidi V yako iwe na mwelekeo kama huo. Sawa? Ikumbukwe tena huku pia tunakwenda kuunga hicho kipande ambacho kina upana wa inchi 1.5, sawa? Kwa kama kina upana wa inchi 1.5 bado hata huku tutapunguza inchi 1, ile nusu inchi itakuwa ya kushonea. Kwa tutaendelea kupunguza inchi 1.
Kwa hiyo mstari wako utapita huku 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 mpaka mwisho. Kwa hiyo nitakwenda kukata. Namna hii. Kwa hiyo hapa nitaelekeza namna ya kushona. Tuko tuna ngapi?
58.
Tuko tuna haijazidi kweli. Tuna hiyo 59, imezidi kidogo kutokana na hii duara, sawa? Kwa hiyo hiyo 59 ambayo tuko nayo tutakifungua hivi kipande chetu, tutakifungua hivi hapa kitapita kipande kingine. Tukishafungua hivi, ama nitaelekeza jinsi ya kushona. Tuishie hapa kwanza jinsi ya